Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Na mtazamaji wa J&R Mtita TV, dakika 90 zimekamilika katika uwanja Mkwakwani Tanga. Tumewashuhudia Simba Sports Club kuweza kuibuka na alama tatu muhimu ambazo zinawafanikisha wao kuweza kukaa kileleni mwa msimu. Tuko na shabiki wa Yanga. Bro, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Umeona watani?
Nimewaona vizuri.
Umeonaje?
Wamejitahidi kwa kiasi chao. Wamejitahidi, wamecheza vizuri kulinganisha na Coast mwaka huu haipo vizuri. Ila na yote kwa yote nampa hongera mtani kwa kucheza vizuri kupata pointi 3.
Goli imetembea?
Kiasi chake uwanja mbovu tu ule bana, hakuna cha kutembea bora wala nini. Ila siwezi nikamkosea heshima Chama. Namkubali japokuwa yupo upande wa pili, lakini namkubali Chama kwa kucheza vizuri yote kwa yote, nawapongeza. Ila moto unakuja kesho, wasijisahau. Yeah.
Tumeona sasa kwenye vita ya ufungaji bora tayari Moses Phiri naye ana goli 10 kama Fiston Kalala Mayele.
Naam. Kwanza ninavyomwamini sisi Mayele anacheza kwanza kuisaidia timu. Ina maana siku ikitokea sisi Yanga tunachoangalia kwanza pointi 3 ili mradi tutetee ubingwa wetu. Magoli swala la bahati. Ila namwamini Mayele anawezekana kafanya kitu chochote kile. Kwa hiyo yote kwa yote sivunjiki moyo. Naamini ana uwezo huo na anaweza akachukua kiatu mwaka huu.
Tumeona ulivyokuwa unatazama mpira ulikuwa unapeleka lawama kwa waamuzi. Waamuzi wa mchezo wa leo wamechezesha kwa kiasi gani?
Mimi mara nyingi waamuzi nawachukuliaga kama binadamu. Mara hata huko Ulaya unaona magoli watu sijui hawa Japani sijui wale, unaona mpira umetoka tu, lakini na wenzetu wana VAR na wanasikia makosa yametokea, wengine wanalaumu, wengine wanafurahia. Kwa hiyo swala la waamuzi ndio kilio cha Tanzania.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga mlikuwa mnasema Coastal ni tawi la Simba kwa boli ilivyotembea. Wewe waambie washabiki wa Yanga kweli ni tawi la Simba au kichapo cha performance cha Simba ndio kimefanyisha Coastal kuweza kupoteza alama tatu?
Kwa mwaka huu Coast hawapo vizuri, hata wanavyokuaga vizuri. Hata mimi mwenyewe nadiriki kusema lile tawi la Simba kwa sababu upinzani wao hauonyeshi kama wanavyokuwa kwenye wanavyocheza na Yanga. Ila kwa mwaka huu kiwango chao kipo chini kidogo Coast, kwa sababu hata juzi tu mechi iliyopita wamefungwa na Dodoma Jiji. Kwa hiyo kwa mwaka huu kiwango kimeshuka, na upande wa pili hata kwenye tawi yose unamwona hata Mgunda mwenyewe anaona yote lolote linalotokea kwake sawa, akifunga Coast ipo nyumbani, imefunga Simba kibarua chake. Kwa hiyo hiyo mimi naweza nikasema kiwango cha Coast kimeshuka, lakini na sitokuwa mbali sana na washabiki wenzangu wanasema lile tawi la Simba. Yeah.
Sawa, neno la mwisho kwa wadau wanaokutazama, lakini pia kesho unashuka dimbani sasa dhidi ya Prison. Pia wao wanapila gwaride wale.
Prison watu wa kawaida tu, timing tu wale. Wale japokuwa wameahidiwa hiyo mahela, lakini sisi tunaamini kesho lazima, kama alivyosema msemaji wetu Ally Kamwe kwamba tutapigana kwa kila aina silaha ili mradi tupate pointi 3.
Sawa, kuna baadhi ya wachezaji 50-50 huenda wakakosekana kwenye mchezo wa kesho akiwemo Fiston Kalala Mayele, Jesus Morocco. Kama wanayanga mmejipangaje kuweza kuhakikisha mnaweza kupata alama tatu muhimu?
Kwanza nawaamini benchi langu la ufundi. Ina maana hata akikosekana Fiston Kalala Mayele, kuna dogo yule anaitwa yule Clement yule Mzize, na kama wengine kina Bernard Morrison wakiwemo na kama kina Feitoto, naamini watakuwa wamerudi. Na sisi mara nyingi tunapigania na timu, hatupiganii mchezaji mmoja. Kwa maana hii timu ina wachezaji wanapoingia wanaipigania timu yao. Sisi tunachotaka pointi 3.
Lakini pia tunaona bodi ya ligi imeweza kutoa adhabu kwa kocha Nabi hatakuwepo kwenye mchezo wa kesho.
Yeye kapewa adhabu ya kukaa kwenye benchi, lakini mazoezini yupo. Kwa hiyo swala hilo na yule kazi ana muda mwingi tu. Kwa maana hiyo kama ipo ipo tu. Hata akiwepo kazi hayupo, hata kama angewepo kapteni tunaondo mwamunyeto na angeambiwa anaelekezwa fanya hivi na watu tunapata ushindi.
Kwa wanayanga mnatarajia nini kesho?
Ushindi tu. Japokuwa mpira dakika 90, lakini tunahakikisha ushindi tutaupata. Na haya, asante na wewe.
Nikushukuru sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.